Mwaminifu, mwaminifu kwa Yesu mwaminifu. Asante Yesu. Mwaminifu, mwaminifu, yeah. Mwaminifu, Bwana, mwaminifu.
Yesu. Unaweza ukasimama kama umeketi. Unaweza ukasimama kama umeketi. Unaweza kanyosha mikono juu namna hii kwa imani. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uzima ulionipa, kwa ajili ya afya ulionipa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Sema jioni ya leo Baba, ninakuja mbele zako, ninasema asante kwa maana liko jambo jipya umekusudia kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema sitatoka kama nilivyoingia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, niguse tena, nihudumie tena, nivushe tena. Ninakataa kila uzito, kila ajenda za yule mwovu nazikataa. Sema natangaza wepesi, sema wepesi, wepesi kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi. Tunapoanza haya maombi, mwambie Bwana atangaze neema, wepesi mahali uliko, katika jina Rabakoria Masaka. Roho ya uzito kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaikemea, tunaiangusha, tunaipiga, haina nafasi. Kila hali ya uzito tunaikataa, tunakataa, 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 tunakataa. Hebu kataa kila hali ya uzito ambao wanasimama mbele yako, hali yote ya uzito, hali yote ya huzuni, uzito wote, uzito wote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila uzito, kila uzito, kila uzito, kila uzito. Rapakota katapakariaba shaladabakariadabashanda rikatapakoria mashanda repekoria mashanda rabakoria yanda rapakoria masaka yanda rabakoria mamashanda rikatarabakoria mashanda. Tunakataa hali ya uzito, tunakataa hali ya kuchoka, tunakataa hali ya kuishia njiani, tunakataa hali yoyote ya uzito. Repopokotakatapa sheladabariadabadabadabadaba. Kuna mtu ulikuwa huwezi kuomba, unapoomba namna hiyo kuna nguvu ya maombi inazaliwa upya ndani yako. Mwingine ulikuwa huwezi kuomba hata saa, hata nusu saa, lakini unapokataa uzito, hali ya maombi inakuja tena, roho ya maombi inakuja tena, moyo wa ibada unazaliwa tena. Riposhata kadabaliana riposhanda rabakoria mando riposhanda rabakoria, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riposhanda rabakoria mando riposhanda rabakoria masaka yana rabakoria mashanda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya maombi, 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 kiu ya maombi, kiu ya maombi, moyo wa ibada, moyo wa ibada, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyosha mikono juu namna hii, sema kwa jina la Yesu, Baba niumbie moyo wa ibada. Sema moyo wa ibada na kiu ya ibada. Sema kwa jina la Yesu, chochote adui anaachia ili kunizuia nisilete ibada kamili mbele zako, sema kwa jina la Yesu, kila kinachoachiliwa kwenye moyo wangu ili kunizuia nisilete ibada kamili, sema ninakikataa kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kila hali, kila zuio. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Kama unaamini hakuna kitakachokuzuia kumuona Bwana, pigie makofi mengi mengi Bwana Yesu. Kama unaamini hakuna ambacho kitakutenga na pendo la Bwana, ongeza makofi mengi mengi kwa Yesu. Washindi, haleluya, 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 haleluya. Ongeza makofi mengi mengi kwa Yesu. Unaweza ukaketi. Baba, asante kwa ajili ya nafasi ambayo umenipa tena mjoli wako. Naomba e Bwana nipungue wewe uongezeke, na kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana, kila ambacho umekusudia akajifunza na akaomba, neema yako ikawe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na leo ni siku yetu ya mwisho katikati ya mafundisho ambayo tumekuwa tukiendelea nayo majira ya asubuhi, mchana na jioni. Na siku ya jana tuliendelea kuangalia kitu gani kinachotokea unapokuwa umeomba. Amen. Jambo gani au mambo gani yanatokea mara baada ya kuomba. Kwa hiyo mchana tulikuwa tuna jambo nazungumza ndilo ambalo naendelea nalo sasa, ya kwamba unapoomba, miongoni mwa kitu ambacho huwa kinatokea au matokeo mojawapo ya maombi, maombi huwa yanatuondoa kwenye hali ya hofu na kutuleta kwenye hali ya kujiamini au hali ya ujasiri. Amen. Maombi yana tabia ya kukutengenezea ujasiri wa ndani. Na miongoni mwa andiko ambalo tulisoma ni kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 7 na wa 8, anasema maana Mungu hakutuumbia roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa ajenda ambayo itakusaidia ili uweze kushinda vita nyingi sana za kiroho, miongoni mwa eneo la kujiombea, jifunze kumwambia Mungu, nikinge mbali na hali ya hofu. Amina, kanisa la Mungu aliye hai. Jifunze kumwambia Mungu, nisaidie na mimi nikae mbali na hofu, kwa sababu hofu ni adui wa imani. Haleluya. Nyosha mkono juu namna hii kama unaamini. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa hofu ndani ya moyo wangu. Sema roho ya uoga ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema hofu hauna nafasi kwangu kwa jina la Yesu. Andika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 ule mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 30. Mathayo 14 ule mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 30. Taomba ufungue Biblia yako, alafu ule mstari wa 30 tutasoma wote kwa pamoja. Mstari wa 30 tutasoma kwa pamoja. Mimi nitaanza kusoma hiyo Mathayo 14 kuanzia mstari wa 25. Anasema kwamba hata wakati wa zamu ya 4 usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Emsema wakapiga yowe kwa hofu. Mstari ule wa 27 anasema mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29 anasema akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Aya, mstari wa 30 kwa pamoja, 1 2 3, anasema lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Turudie tena, anasema Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa ni mwalimu ambaye nakufundisha, naweza nikakuuliza swali jepesi ya kwamba kilichomzamisha Petro kwenye maji ni nini? Ni kitu gani kilichomzamisha Petro? Alafu tukaweka machaguo. Chaguo A, kilichomzamisha Petro ni upepo. Chaguo B, kilichomzamisha Petro ni hofu. Chaguo C tukasema kilichomzamisha Petro ni maji. Kuna wengine watachagua watasema ni maji. Bwana asifiwe. Mwingine atasema upepo. Lakini kilichomzamisha Petro sio upepo, kwa sababu ule upepo ulikuwa unavuma, hata Yesu alikuwa anatembea juu ya maji wakati wa upepo. Kilichomzamisha Petro ni hali ya hofu, hali ya uoga. Bwana asifiwe. Kinachozamisha watu wengi katikati ya majaribu yao sio majaribu wala sio adui. Kinachozamisha watu wengi ni hali ya hofu ambayo adui anatengeneza ndani ya mioyo yao. Kama unaamini nyosha mkono juu namna hii tutangaze hapa. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema hali ya hofu, sema ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema roho ya uoga, sema ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema ninafuta hali ya hofu ndani ya moyo wangu. Sema kuanzia leo hali ya uoga, sema toka, achia. Sema toka, achia kwa jina la Yesu. Washinde, haleluya. Kwa nini nakufundisha ushinde hofu? Kwa sababu adui wa kwanza wa imani ni hofu. Narudia tena, Bwana asifiwe. Adui wa kwanza wa imani ni nini? Ni hofu. Petro alikuwa na imani. Wapendwa, tukikuuliza leo tukwambie kwenye Biblia yako ni watu wangapi wameshaitembea juu ya maji? Mimi ni peke yangu, nikisema niandike majibu nitaandika watu wawili, sitaandika Yesu peke yake. Nitamwandika Yesu, nitamwandika na Petro. Bwana asifiwe. Petro kwa imani alitoka juu ya chombo akiwa amejaa imani, akiwa yuko ana imani, akatoka juu ya chombo akakanyaga maji, hatua ya kwanza, hatua ya pili, akiwa na nini? Na imani. Amen, amen, amen. Lakini upepo ulipokuja, alipoogopa, imani yake ikashuka, akazama. Maana yake kumbe kinachoangusha watu wengi ni pale ambapo wanaanza kutembea kwenye dimension fulani za kiungu, lakini adui anaachilia kila aina ya dhoruba, na dhoruba inapokuja inawinda imani yako. Ikishawinda imani yako inakutengenezea hofu. Hofu ikizaliwa unazama. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Sema mimi sitazama kwa jina la Yesu. Sema sitazama kwa jina la Yesu. Washindi haleluya. Ninayapenda maombi ya Petro. Alipoanza kuzama akaita akasema, Yesu niokoe. Bwana asifiwe. Alipoanza kuzama akaomba akasema, Bwana niokoe. Na kabla hajazama Yesu alimshika mkono. Na mimi ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, kabla hujazama katikati ya maji, Yesu atakushika mkono kwa jina la kwake. Kabla hujadumbukia atakuokoa kwa jina la Yesu. Sio kama kuna washindi unaamini, ungempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Washindi haleluya, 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 haleluya. Yesu ana tabia, tukimuitaga katikati ya kuzama, kabla hatujazama waga anatokea na kutuokoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu nyosha mikono juu na iko imani kabisa. Nyosha mikono juu na iko imani kabisa. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi sitazama. Sema sitazama. Sema sitazama kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Washindi haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri Yesu angekuwa tayari kuona Petro anazama mbele yake?
Wapendwa, nataka nikwambie neno hili. Yesu hayuko tayari uzame huku anakuona. Akiwa anakuona atakuokoa kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Nawafundishaga watu, ninawaambia hivi, kuna wakati Mungu atatupigania vita zetu kwa sababu tu ya heshima ya jina la kwake. Wakati mwingine hayuko tayari jina lake likatukanwa. Wakati mwingine hayuko tayari jina lake likawa dhaifu. Hayuko tayari jina lake likawa chini. Kwa ajili ya heshima ya jina la kwake atakupigania. As long as umembeba Yesu, hataruhusu uzame, kwa sababu ukizama jina lake limekosa heshima. Ataingia kati, atakuokoa kwa ajili ya heshima ya jina la kwake. Ungempigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Washindi, haleluya, haleluya, haleluya. Kama una jirani yako mpungie mkono namna hii, na kama yuko karibu mtikise, kama yuko mbali mpungie mkono namna hii. Mwambie jirani, mwambie jirani, wakati mwingine Yesu atakusaidia tu ili heshima iwe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sema atakusaidia tu ili usiaibike. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Sikiliza nikwambie, wako watesi ambao wako mahali wanasubiri uanguke, waseme Yesu wake yuko wapi, maombi yake yako wapi? Leo tunatangaza watamuona Yesu wetu akituokoa katikati ya maji, watamuona Yesu wetu akituokoa katikati ya upepo, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wanaosubiri uaibike hawataona aibu yako. Kwa nini? Yesu anajua kabisa ukiaibika wewe, ameaibika yeye. Ukianguka wewe, ameanguka yeye. Kwa hiyo atakupigania ili yeye asiaibike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ungepigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Washindi, haleluya, haleluya. Nyosha mkono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema mimi sitaaibika. Sema sitaaibika kwa ajili ya heshima ya jina la Bwana. Washindi, haleluya. Mimi jioni ya leo ninakutangazia, kuna mahali unapita aibu inakutafuta, hiyo aibu haitakupata kwa jina la Yesu. Kuna mahali unapita aibu inanyemelea nyumba yako. Sikiliza, Yesu ataingia kazini akutetee ili usiaibike kwa ajili ya heshima tu ya jina la kwake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ungempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Nyosha mkono juu namna hii kama unaamini ya kwamba hautaaibika. Bwana asifiwe. Acha nikusemeshe, kuna watu ambao mnapitia kwenye madeni. Unajua changamoto mojawapo ya madeni, madeni yakija kwako target yake uaibike tu. Bwana asifiwe. Punga mkono juu namna hii. Haleluya. Hivi mnajua madeni nyie? Mpungie mkono jirani yako. Mwambie jirani, Mungu akusaidie. Kuna mtu huna deni benki, huna deni NMB, huna deni CRDB, huna deni Exim, lakini unanipiga tafu saa hii. Bwana asifiwe. Unanipiga tafu na umegoma kulipa 700 ya watu, yani umekomaa nayo. Mpaka wanakutumia ujumbe, unasongesha pale, umesongesha mpaka wanasema ndugu mpendwa, tunajuta 15,000 yetu. Mpaka wanakutumia ujumbe wanasema tumejua nyumba unayoishi. Sasa inabidi wakutishie. Bwana asifiwe. Kuna watu wanatembea, unajua roho ya madeni ikiisha kuwa roho, yani kama unajua mtu madeni kwake ishakuwa roho, hata kama anadaiwa 100,000 akapata milioni 100 hawezi kulipa 100,000. Kwa nini? Tayari madeni yamekuwa ni spirit. Sasa kitu mojawapo ambacho madeni huwa anafanya, huwaga nyuma ya madeni kumebebeshwa spirit ya kuaibika, roho ya kuaibika, ya kwamba ifike siku waje kwenye duka lako waliuze, ifike siku wauze nyumba yako. Akiwa yuko Yesu unayemuomba hapa, ninakutangazia kwa jina la Yesu, hautaaibika wewe kwa damu ya Yesu. Ungepigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Washindi, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Emnyosha mkono juu namna hii, sema mimi sitaaibika. Sema mimi sitaaibika. Sema mimi sitaaibika kwa jina la Yesu. Sema sitaaibika kwa damu ya Yesu. Ongeza makofi mengi mengi kwa Yesu. Si kama kuna washindi unapokea neema hapa. Amesema watumishi wake wataheshimika, hawataaibika. Na sisi tunatangaza hatutaaibika kwa jina la Yesu. Ikiwa ni Yesu Na ikiwa kuna Petro, Yesu hakukubali kabisa Petro aibike. Sikiliza, unajua katika wanafunzi 12 wa Yesu wale walikuwa wanatofautiana karakta. Karakta ya Petro, Petro alikuwa na karakta ya kuwa mbele mbele kwenye kila jambo. Bwana asifiwe. Ndio mimi hapa, nipigeni makofi. Huwa ninakuwa mbele kwenye kila kitu. Kwanza kuna siku nilienda kumwombea mtu. Haleluya. Nilienda kumwombea mtu nikaambiwa kwamba ni mtoto mdogo anaumwa. Sasa nikamwambia watu kwamba huyo mtoto anaenda kuinuka. Haleluya. Ushakutana mazingira unamwombea mtu alafu inabidi ainuke, alafu hapo unaanza kuwaza mwenyewe atainuka au hatainuka. Wale waombaji wanaelewa. Bwana asifiwe. Nikafika pale kwa yule mtoto nikamwangalia, ni mtoto mdogo hawezi hata kuongea. Nikamwambia yule mama, kwanza tulia kwanza. Nikasema acha kulia, futa machozi. Kumbuka nimekufundisha toka siku ya kwanza ya kwamba sisi sio wa kulia, machozi yetu ni ya madhabahuni tu, wala watesi wetu hawataona machozi yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ungepigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Nikamwambia yule mama, mtoto anaitwa nani? Akasema anaitwa Glory. Nikasema Glory kabisa, utukufu wa Bwana. Akasema ndio. Nikasema kama Bwana ishivyo, huyu anaamka leo kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Nikaweka mkono juu yake, nikaanza kuomba, hakuna chafya, hakuna kikohozi. Nikaongeza tena. Emsema kuongeza tena. Bwana asifiwe. Wakati huo nikaanza kunena kwa lugha, alafu naye namwambia Bwana, fanya jambo hapa, mtumishi wako nisiaibike. Mpigie Bwana Yesu makofi. Huo ni wakati. Unajua kuna wakati ambao mwambie Yesu, hii changamoto nilionayo hapa usipotokea nimeaibika. Yaani usipoonekana hapa Yesu nimeaibika. Nikamwambia Yesu, kwa heshima ya jina lako mtoto aamke, asimame, awe mzima. Haikuchukua sekunde, niliona binti mdogo anasimama, anakuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ninakutangazia kwa jina la Yesu, kama kuna scenario imeandaliwa, iwe kazini, ofisini, kwenye biashara, imekusudia uaibike, leo tunatangaza hatutaaibika kwa jina la Yesu. Ungempigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Jipige kifua namna hii. Sema mimi sitaaibika. Sema mimi sitaaibika. Sema mimi sitaaibika. Sema sitaaibika kwa damu ya Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu kama unaamini. Ongeza makofi mengi mengi kwa Yesu kama unaamini. Washindi, haleluya. Mimi nataka mtu mmoja Yesu akutokee mzima mzima tu ili atunze heshima ya jina lake. Unajua watu wengi hawaelewi. Nitamaliza twende kwenye maombi. Kwa nini Mungu aliingia kazini akampigania Ayubu ambaye amepoteza kila kitu? Sababu mojawapo ni hii: Ayubu hakutakiwa kufa ili asimulie matendo ya Bwana, lakini pia Ayubu hakutakiwa kuangamia, kwa sababu angeangamia Ayubu, manake ni jina la Bwana limeangamia. Bwana asifiwe. Kwa kumbe kuna wakati ambao tutapitia aina fulani ya majaribu, lakini majaribu yatakayokuja yamebeba hali ya kuaibika. Mungu atakupigania kwa ajili ya heshima ya jina la kwake. Ungepigia Bwana Yesu makofi mengi mengi kama unaamini. Washindi, haleluya, haleluya, haleluya. Kama una jirani yako mpungie mkono namna hii. Mwambie jirani, umembeba Yesu wewe. Mwambie wewe utaaibika. Alafu mwambie jirani, kumbuka nyuma yako kuna watu. Wewe ukianguka watamuulizia Yesu wako. Kuna mtu naelewa, punga mkono juu namna hii. Ukianguka atamuulizia Yesu. Kwa hiyo tunapoomba wakati mwingine tunamwambia Yesu, mimi sianguki. Kwa nini? Kwa sababu kuna ndugu zangu wanajua nimeokoka. Nikianguka atasema Yesu yuko wapi? Kwa sababu kuna rafiki zangu wanajua napenda maombi. Nikianguka atasema maombi yake yako wapi? Wakati kama huo lazima atatokea kwa jina la kwake. Washindi, haleluya, haleluya, haleluya. Wale ambao mnajua kwamba nyuma yenu kuna watu, ninawatangazia kwa jina la Yesu, hamtaanguka jioni ya leo. Tunatangaza kwa jina la Yesu. Kama unaamini nyuma yako kuna watu wanatazama wokovu wako, wanatazama utumishi wako, hautaanguka kwa jina la Yesu. Wewe unaniona mimi hapa, Bwana asifiwe. Na kamwili kangu kadogo dogo akanipigeni makofi. Kuna mtu anasema sasa mtumishi wa wiki naye mwili wake. Bwana asifiwe. Sasa mwenzako hapa ndo nimenenepa, nipigeni makofi tena. Haleluya. Sasa unaniona mimi hapa unavyonifahamu leo, siku moja ukanikuta nimepiga tungi nimelewa, utasemaje wewe? Utasema yo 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 yo. Yaani huyu kaka alikuwa mhubiri kabisa, lakini sasa Na leo afu utakuja useme hivi, jamani huyu Yesu, jamani huyu Yesu, jamani huyu kaka alikuwa muombaji, Yesu wake amemwacha achaje hapa? Sasa scenario kama hizo Yesu haikoko tayari. Hata kama ulitakiwa kuaibika, nyuma yako kuna watu wanajua umembeba, huaga anaingia kazini atakupigania. Hata kama ulitakiwa kufukuzwa kazi, haufukuzwi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ungempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Emnyosha mkono juu namna hii, sema nyuma yangu kuna watu. Sema nyuma yangu kuna watu. Sema kwa sababu yao watu, sema mimi sitaanguka. Wangapi mnaamini nyuma yenu kuna watu? Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Wale ambao mnaamini kuna watu nyuma yenu, acha nikwambie, ikiwa wewe ni daraja, wewe ni njia ya watu wengine, Yesu hatakuwa tayari waibike, kwa sababu anajua kupitia wewe kuna watu wanajifunza, kupitia wewe kuna watu wanatakiwa wamtukuze, kupitia wewe kuna watu wanatakiwa wabarikiwe. Nilimwambia dada mmoja, nikamwambia dada yangu, napitia vita kazini, lakini leo ninakuombea vita hii ya kazini haitakuondoa kazini. Kwa sababu gani? Pale kazini kuna watu wanajua kwamba wewe ni muombaji, kwa hiyo ukiondoka Yesu wako atakosa heshima. Kwa maana hiyo hautaondoka kazini. Ninavyokuambia mpaka sasa hajaondoka na amezidi kuwa promoted kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unaamini nyuma yako kuna watu, punga mkono juu namna hii. Wale ambao mnaamini kwamba uwepo wenu kuna watu, Bwana asifiwe. Unajua kuna watu mpo hapa hadi mishahara yenu sio ya kwenu wenyewe. Mpigeni Bwana Yesu makofi. Kuna watu mpo hapa, mshahara wako ndugu zako wote wanajua tarehe unayopokea, siku mbili kabla wanapiga simu, usije ukalia hata siku moja. Wewe ni njia katikati yao, mwambie Bwana umeniinua mimi kwa ajili ya wengine, niongezee na zingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ungekuwa naamini ungepigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao baraka yako sio ya kwako, baraka ya kwako kuna watu pia wanaitegemea. Watu wa namna hiyo ni malango, watu wa namna hiyo ni wabeba riziki. Huwaga hawateketei, kwa sababu wakiteketea ni wengi wameteketea. Huwaga hawaanguki, kwa sababu wakianguka ni wengi wameanguka. Na mimi ninakutangazia kwa jina la Yesu, kama wewe ni mbeba riziki hautaanguka. Kama ni lango hautaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Malango, Bwana Yesu asifiwe. Wale malango wananielewa zaidi, wangempigia Bwana Yesu makofi. Washindi, haleluya, haleluya, haleluya. Sema mimi ni lango. Sema mimi ni lango. Sema kuna watu nyuma yangu nimewabeba. Kama upo mtu wa namna hiyo, punga mkono juu namna hii. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Umebeba watu nyuma yako. Haleluya. Na mimi ninakuombea Mungu akupe neema kwenye ukoo wako kule, waanze kukuheshimu, uanze kuwabeba kwa jina la Yesu. Kama mwaka jana ulienda na kwenye kikao wakakupa kazi ya kupasua kuni, mwaka huu ukienda kwenye kikao wataenda na kuheshimu kwa jina la Yesu. Hivi unajua vikao vya ukoo wewe, kwenye vikao vya ukoo huwa tunagawana vitengo na department. Unaambiwa wewe utapasua kuni, wewe utaenda sokoni, wewe utatafuta soda zilipo. Kuna huyo blaza kwenye kikao cha ukoo, yeye wakati hata wa chakula wakula, waga haulizwa na kula nini, haulizwa na kunywa soda gani, kwa sababu yuko broke. Bwana asifiwe. Emnyosha mkono juu namna hii, sema mpaka kwenye ukoo wangu, sema kuanzia leo, sema Bwana Yesu, achilie heshima. Sema ninakataa hali ya kudharaulika, ya kuwa mzigo kwenye familia. Sema nitabeba wengine. Ungempigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. So kuna watu mnaamini, ongeza makofi kwa Yesu. Nataka nipate majitu ambayo yatabeba ndugu zao kwenye familia. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia mkono jirani yako, mwambie jirani, mwaka huu utapasua kuni kwenye ukoo wenu. Haleluya. Wakati wa kikao cha ukoo mnanyosha mikono namna hii. Amen. Ikifika zamu yako sema huo na adabu, shusha chini. Ukinyosha tena wanakuambia unataka ulete vurugu eh? Lakini kuna huyo blaza amezaliwa ni mdogo tu hata kwako, kwa sababu ana hela, akinyosha tu namna hiyo anasema mheshimiwa karibu sana tuambie, kwa sababu tajiri waga akosei, tajiri anaga udhaifu, tajiri anaga makosa. Bwana asifiwe. Ndio maana ninakuombea Mungu akufanikishe, hata kama mwaka jana ulienda wa kawaida, lakini mwaka huu unaenda na ushindi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ningekuwa mimi wewe ningempigia Bwana Yesu makofi mengi ya kwamba kuna kitu napokea. Washindi, haleluya, haleluya, haleluya. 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 Bwana akupe heshima kwenye ukoo wako.
Bwana akupe heshima kwa waliozaliwa nao. Bwana akupe heshima kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Pungia mkono jirani yako, mwambie jirani. Sema mwaka huu tutaheshimiana kwenye vikao. Mwambie unaenda ukiwa mpya. Mwambie unaenda ukiwa mpya. Mwambie kuanzia sasa wataanza kukuheshimu kwa jina la Yesu. Acha nikupe ushuhuda afu nimalize tuingie kwenye maombi. Kaka mmoja alinifuata, mtumishi niombee. Kwa nini? Anasema mimi nina roho ya kukataliwa, nimekataliwa sasa mpaka na ndugu zangu. Nikasema kitu gani kimetokea? Akaniambia mtumishi, tukienda kwenye vikao vya ukoo wenzangu wanaulizwa mnakunywa soda gani? Amen. Lakini mimi waniulizi, nakuta tu mezani wameniwekea stoni tangawizi. Yaani hawamuulizi, wanamkomoa tu ya kwamba mpaka upate hela ushike adabu vizuri. Yaani wengine wanaulizwa unakunywa soda gani, wanasema Mirinda, mimi nakunywa Pepsi. Ikifika zamu yake baba yangu hawamuulizi, wanaweka tu stoni tangawizi afu ya baridi. Nadhani unajua ladha yake. Alafu wakati wa chakula, wakati wa kusevia pale, wengine wanaulizwa pilipili unatumia, yeye haulizwi. Yaani yule anayemsevia anakuta ameweka na pilipili katikati ya paja la kuku. Yaani wanazidi kumkomoa. Yaani hata kama anakula kuku lakini ndani awe na maumivu. Kwa nini? Kwa sababu ana hali ngumu. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu huko hapa umekataliwa, leo ndio tunatangaza vazi la heshima la kuheshimika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ungepigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Emnyosha mkono juu namna hii. Sema walivyoniona mwaka jana hawataniona mwaka huu. Sema walioniona miaka iliyopita hawataniona mwaka huu. Sema kwa jina la Yesu. Sema mwaka jana nilienda kwa mguu. Sema mwaka huu nitaenda na usafiri. Sema kwa jina la Yesu, mwaka jana nilienda nikiwa nimepauka. Sema mwaka huu nitaenda nikiwa nimenawiri kwa jina la Yesu. Ungempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Kuna sisi ambao koo zetu na kabila zetu tunakuwaga na vikao. Sisi Wachaga tupigeni makofi. Haleluya. Yaani sisi tunakuwaga tuna vikao mwisho wa mwaka. Haleluya. Tuna vikao na tunafanyaga tathmini, tunaanza kukuuliza, Meku ulikuwa da, uko da umefanya fanyaje? Na we Manka ulikuwaga Arusha, huko Arusha imekuwaje? Tunakaa kikao, tunaanza kuangalia mmoja baada ya mwingine. Bwana asifiwe. Alafu wakati huo wale ambao wamepiga hatua wanapewa heshima. Mimi ninachotamani Mungu atupe neema, sisi ambao ni waombaji, tumembeba Yesu, tunamjua Yesu. Huyo Yesu tuliye naye asiishie tu moyoni, familia zetu zijue kwamba tumembeba Yesu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindi, haleluya, haleluya, haleluya. Huenda kuna watu wametudharau kwa sababu tuna Yesu, hatuna vitu vya thamani. Lakini leo tunatangaza Yesu tunaye na baraka tunazo kwa jina la Yesu. Haleluya. Ungempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Kama unaamini washindi, ungempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Nikupe ushuhuda tumalize tuombe. Baba mmoja ndugu zake walimdharau kwa sababu yeye ameokoka. Wewe piga hesabu. Huyu baba ameokoka peke yake kwenye ukoo. Alafu ndugu zake wanamdharau kwa sababu wao wana hela. Kwenye sikukuu ya ubarikio wa kipaimara cha mtoto wakampa mic, alafu akamwambia, I say mister, tuombee pombe hizi hapa, usiombee na chakula, ukiombee tuweze kula hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mliokoka mnanielewa. Kwa nini wamefanya namna hiyo? Wanamuinsult kwa sababu hana uchumi kama wao. Huyu baba akapewa maiki, huku ndani anasikia maumivu, huku ndani anasikia kudharaulika. Akasema hao ndugu zangu wamenidharau kwa sababu nina Yesu, lakini ni wa kawaida. Akashika maiki akamwambia Yesu, usiniaibishe hapa. Bwana asifiwe. Kumbuka nimekwambia kuna wakati Yesu hatakuwa tayari waibike. Haleluya. Akashika maiki akaomba, akasema Bwana Yesu, ninabariki hizi pombe hapa. Akasema nabariki mbege, nabariki bia, nabariki ulanzi. Mnajua ulanzi nyie? Nabariki kila, akabariki zile pombe zote. Unataka kujua kilichokuja kutokea? Mtu wa kwanza akakimbilia kwenye poti lile la mbege, akachota chui, akaweka mdomoni, akaona mbege yote imekuwa maji kabisa, maji ya nyumbani imekuwa maji kabisa. Huyu akasema kitu gani kimetokea? Wakasema labda hii mpishi kakosea hii.
Wakaenda kwenye drum lingine na yenyewe imekuwa maji. Wakasema sababu imepikwa na mwanadamu itakuwa na shida. Wakaenda kwenye bia ambayo imetoka kiwandani, wakafungua kumimina, hata bia imekuwa maji. Huyo mtu akasimama akasema hivi, kama Yesu wake amebadilisha pombe imekuwa maji, huyo Yesu ataweza kunibadilisha niliye mlevi nikamtumikia. Watu wakasimama, wengine wakaokoka, wengine wakampokea Kristo. Ungekuwa unaamini ungempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Sikiliza, kuna watu ambao mnahitajika mpeleke heshima kwenye koo zenu. Nyosha mkono juu namna hii, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema mwaka huu Yesu niliye naye, sema hataishia hapa nilipo, sema ataenda mpaka kwetu kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Hivi kuna mtu anaanza kupata maombi, punga mkono juu namna hii, punga mkono juu namna hii, pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Sasa nataka tuombe, nataka tuombe hii ajenda. Nataka umwambie Mungu, vazi la aibu ambalo adui amelikusudia kwenye maisha yangu, vazi la aibu ambalo adui amelikusudia kwenye maisha yangu, jioni ya leo nalivua, natangaza vazi la heshima. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao mkiomba hii ajenda, kuna heshima itazaliwa kazini, itazaliwa kwenye familia. Nataka nikwambie kuna kibali Mungu atakupa, utaanza kuonekana wa tofauti tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama kwa miguu yako, tuzame hapa kwenye maombi kwa dakika ambazo tuko nazo hapa. Kuna watu ambao ni malango ya familia, tutawaombea mwishoni. Kuna watu ambao ni wabeba riziki wa familia, tutawaombea mwishoni. Lakini kabla tujakuombea, tunataka uombe. Asubuhi wakati ninamaliza kuhubiri hapa, mwenyekiti wa injilisti alikumbusha kitu kimoja. Akasema kwamba ni muhimu sana kila Mkristo akajifunza kujiombea kwanza. Haleluya. Na hii ndio tabia yangu, siwezi kukuombea kama hujaomba. Nataka uombe kwanza, Mungu akusaidie. Wakati watumishi wa Mungu wanaabudu hapa, nyosha mikono yako juu kabisa kwa imani. Ukisikia kwanza kuomba, anza kuomba. Jiombee kwanza kabla hujakuombea jioni ya leo. Ripo shanda rabasata. Yes Lord.
Yesu, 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 naliita jina lako, nami niwe salama.
Nyosha mikono juu kabisa namna hii. Masataba.
Yesu, Yesu,
Mwabudu Bwana katika roho na kweli. Yes Lord.
Yesu,
Manda rababa.
Yesu, naliita jina lako, nami niwe salama. Mwite Yesu, Yesu,
Huyu Yesu.
Yesu,
Yesu. Huyu Yesu.
naliita
Taji
nami Bwana niwe salama. Oh, mwite Yesu,
Yesu.
Yesu, Bwana Yesu, Yesu, naliita, naliita
Yesu. Jina lako
Bwana, nami niwe, nami niwe. Paza sauti, mwite Yesu, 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 Bwana Yesu, Yesu, naliita jina, naliita jina, jina lako Bwana, niwe salama.
Yes Lord. Shaladaba. Yes. Taji.
Mwite tena Yesu, Resokolabaya, Reposhataya, Yesu, Yesu, Rekomandarabakaya.
Huyu Yesu. Huyu Yesu.
Oh Bwana, naliita Yesu, naliita jina lako, niwe salama,
Yes Lord.
Nyosha mikono juu namna, nyosha mikono juu namna, nyosha mikono juu namna hii. Sema, ee Yesu Kristo, ee Yesu Kristo, jioni ya leo naliita jina lako. Sema kwa jina la kwako sitaaibika. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema jioni ya leo ninaomba yale maombi ambayo Petro aliyaomba akiwa anazama katikati ya maji. Petro akaomba akasema, Bwana niokoe. Sema kwa jina la Yesu. Na mimi leo ninaomba, e Bwana, uniokoe na kila vita, na kila aibu, na kila giza, na kila mapepo, na kila uchawi, na kila uganga. Sema ee Yesu, niokoe tena. Sema nipiganie tena. Sema nivushe tena. Sitaaibika, sitaangamia. Sema watesi wanaosubiri niaibike. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kutangaza, wewe hautaibika. Ndio, hautaibika kwa imani. Tangaza tu hayo maombi. Shaladabakadabadabadabadaba. Sheladabakaria mama shanda. Sheladabakaria mashanda. Sheladabakara da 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 da. Ndio, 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 ndio.
Koposhatayakaya yetenderebasia yekoposhatayakaya.
Shaya da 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 da.
Yesu mwana wa Daudi, utuokoe na uturehemu Bwana, katika jina la Yesu.
Reda badaba. Shela da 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 da. Reda bakoria masi.
Hayo mavazi ya aibu tunayavua, tunayavua, tunayavua kwa jina la Yesu.
Haya da badaba. Tunayavua, tunayavua, tunayavua vazi la aibu, vazi la aibu tunalivua, tunalivua.
Vazi la aibu, vazi la fedheha tunalivua, tunavua, tunavua vazi.
Hebu vua kwa imani, vua kwa imani, vua kwa imani, vua kwa imani.
Vua hilo vazi la aibu, vua vazi la aibu, vua vazi la aibu, vazi la kushindwa, vazi la magonjwa, vazi la umaskini.
Reposataba. Ndio, ndio, ndio.
Vua hilo vazi kwa jina la Yesu, vua hilo vazi kwa jina la Yesu.
Saladabadabadabadabadaba. Sheladabadabadabadabadaba.
Yekomandarabakaya, yetondarababasia, yetondarabakaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunavua mavazi, tunavua mavazi.
Sheladabakariadaba. Sheladabakariama. Saladabakariadaba. Setaradabadabo. Tunavua, tunavua. Sheladabakarabashi.
Yetandarabakaya, yetandarebasia, mavazi ya laana, mavazi ya urithi mbaya, tunavua, tunavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sheladabakariamando. Shaladabakarada. Sheladabadaba. Tunavua, tunavua, tunavua. Sheladabakariaba. Sheladabakariaba. Shandaradabakos.
Yekomandarabakaya, yetonderebasia, yeposheterebakaya, yetondarabakaya, yetonderebasia, oribosheteyaka, yeposhendaya, oriboshekoya, yetonderebasia, yepoposhaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yekopayasia.
Shandaradabakariaba. Sheladabakoriamando. Ripokoriamasata. Rikataraba. Satarabakoria. Sheladabakariamando. Saladabakoriamando. Rikasataradabaya. Saladabakoriamandaraba. Yesu, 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 Yesu. Shaladabakariamando.
Inua imani yako, inua imani yako.
Achilia moyo wako, ndio, achilia moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, shatayasia, oh, riboseakaya, oh, ramasoyashea, yekopoposa, yetondereba, oh, ribosayaka, yetonderebosia, yetonderebakaya, ribosha, rabosia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shaladabakaradabadabadaba. Shaladabakariaba. Sheladabadabadaba. Sheladabadabadabadaba. Sheladabadabadaba. Hatutaaibika, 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 hatutaaibika.
Rabosheteyaka, yemandarabakaya, poposhataraba, yetonderebasia, reboshetoraba, yetandarababa.
Sha yaradabadabadabadaba. Sheladabadabadaba. Sheladabadabadaba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hatutaaibika, ndio, hatutaaibika, ndio, hatutaaibika, ndio, hatutaaibika, ndio. Repesutakada.
Yekomanda, yetondereba, rebosataya, rebosia, yepasia, yetandarabaya, yetonderebasia, kwa jina la Yesu.
Sheladabakariaba. Shaladabakariaba. Sheladabadabadaba. Shayadadadadada. Sheradadadadada. Shayadabadaba. Ndio, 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 ndio. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema jioni ya leo. Sema jioni ya leo, hali yoyote iliyoachiliwa kwenye familia yangu, Kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, na hiyo hali imebeba mimi kuanguka na kuaibika. Sema kwa jina la Yesu, mimi sitaaibika. Ongeza sauti, sema sitaaibika. Sema sitaaibika. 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 Sema yoyote aliyetuma vazi la aibu, sema ninamgeuzia. Ongeza sauti, sema ninageuza. Ninageuza. Hebu geuza, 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 geuza.
Yesu.
Piga, piga, piga. Geuza kwa imani, piga ndio.
Rekopashataya, rebobobosiataya, rebobobosia.
Piga tu kwa imani ndio. Piga tu kwa imani ndio.
Kwa jina la Yesu tunawageuzia, tunawageuzia mabaya yote, laana zote, borisakaya, robobobosheta, yetandarababasia, rebobobokotayashia, rebokoshendarabakaya.
Shatatata. Shetatata. Shetatata. Shatatata. Shetatata. Shatatata. Huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, tunageuza, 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 tunageuza.
Tunageuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapakadaba, shaladaba, sheladabadaba, tunageuza kwa jina la Yesu.
Yekomandarabakaya, yepopoposia, oribosheataya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Nyosha mikono juu namna hii, sema vimegeuka vyote. Kama unaamini pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Kwa sababu tunamaliza, nataka tuombe na makundi yafuatayo. Wale ambao ni wazaliwa wa kwanza, sogea mbele mara moja hapa tuombe na nyie. Wale ambao ni wazaliwa wa kwanza. Lakini kundi namba 2 ni watu ambao unajua kwamba wewe ni mbeba riziki wa familia yako. Wewe ni mbeba riziki wa familia. Yaani wewe ni lango la familia. Inaweza kaa kwenye uchumi, inaweza kaa kwenye elimu. Na kundi la tatu ni watu ambao maisha yenu nyuma yako kuna watu wanakuangalia, wanakutegemea. Means wewe ukianguka ni hao watu wameanguka. Na nataka tuombe hapa ya kwamba hautaanguka. Hautaanguka kwa sababu nyuma yako kuna watu wanatakiwa wasome kwa sababu ya uwepo wako. Wengine wanatakiwa waishi kwa sababu kuna watu wanatakiwa wapate kazi kwa sababu ya uwepo wako. Sogea hapa mbele wakati tunaabudu hapa. Alafu tutaingia kwenye maombi. Nitaomba pia mchungaji kiongozi uje mbele na mwenyekiti na tuweze kuomba pamoja. Naomba pia mtumishi Kumai uje mbele, Samueli. Nataka tuombe hapa kwa pamoja na Mungu aweze kutusaidia tuone, na kwa msaada wa Bwana itawezekana.
Salama,
Yes Lord.
salama,
Nyosha mikono juu namna hii kabisa.
salama, salama, naliita jina lako, nami niwe salama. Mwite Yesu, Yesu, oh Yesu, Bwana Yesu, Yesu, oh Yesu, naliita, naliita jina lako, nami Bwana niwe salama.
Taji na
Oh Bwana Yesu,
yeah.
Yesu, oh Yesu, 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 naliita, naliita jina lako, nami Bwana niwe salama.
Sema kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, leo ninatangaza kwenye hii madhabahu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema kila roho iliyoachiliwa juu yangu ili nizuie nisifanikiwe, kwa sababu nyuma yangu wako wengi wanatakiwa wafanikiwe kupitia mimi. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema siku ya leo kila madhabahu, kila uchawi, kila uganga, sema toka, achia, toka, achia. Sema toka, achia, achia hatima yangu kwa jina la Yesu. Ayaanza kuomba, tutakubandika mkono, lakini anza kujiombea. Anza kujiombea kwa jina la Yesu. Power kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, ndio. Shika moto. Power kwa jina la Yesu, ndio. Shika moto. Power, ndio. Anaachia, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Haya, ya, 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 ya. Haya, leo mnamwachia, mnamwachia, mnamwachia. Power, ndio. Power, ndio. Power, ndio. Haya, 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 haya. Ninawachoma na moto, ninawachoma na moto, ninawachoma na moto, ninawachoma na moto, ndio. Ah! Huo moto unapita, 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 huo moto unapita. Huyu ni lango, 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 ni lango. Haya, leo anapokea neema, ndio. Kila ajenda ya giza pigwa, ndio, pigwa, ndio. Shalada bakaria mashanda, shalada bakaria mashanda. Anapokea neema hata bakiwa kawaida. Kila madhabahu inapigwa, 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 inapigwa. Hebu omba mpaka kule nyuma, piga kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu. Haya, shika moto kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, mshikilie kwenye hilo tumbo, ndio, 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 ndio. Haya, mnapigwa, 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 mnapigwa. Haya, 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 haya. Haya, mnapigwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Riposhatakata ripokoria mashanda riposhatarabakori yanda rapakoria mashanda. Kwa damu ya Yesu tunapiga kila ajenda ya giza, kila ajenda ya kipepo tunaipiga, tunaipiga. Riposhatata shaladadadadadadada shaladabakoria mashaka. Haya, mnashika moto, mnashika moto, mnashika moto. Lango lake la ndoto ambalo mnalitumia, lango la ndoto, lango la ndoto, lango la ndoto, lango la ndoto, pigwa. Endelea kuomba, endelea kunena, endelea kuomba. Shalada barada bashia shelada basata rabako shalada bakori amando rikasata rabadoska shataratapa shelada badabadabadaba. Haya, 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 ninawachoma na moto, ndio. Anapokea neema, anapokea neema, anapokea neema, anapokea neema. Kila ajenda ya giza, kila ajenda ya kipepo, hao waliofunga hizo baraka, waliofunga hizo baraka, kila pesa akikamata anapoteza. Waliofunga, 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 endelea kuomba, usinyamaze. Waliofunga, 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 wanapigwa, wanapigwa. Shaladabakadaba shaladabakariamando sheladabariadaba shayadadadadadada repokoria mandarapa shaladabakoria mandarapa. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Riposhata katapa riposhata rapako shalada bakaria mando ripokoria mashana. Ye ni lango, ye ni lango, ye ni lango, ye ni lango. Anapokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Anapokea neema. Power kwa jina la Yesu. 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 Hakuna uganga wala uchawi utakaokamata maisha yake. Hakuna uganga wala uchawi. Pigwa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pigwa, ndio. Kila madhabahu za giza, za kipepo, za kichawi zinapigwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Kakimbilia sadaka yako kule nyuma. Kashike sadaka yako, kashike sadaka yako. Kimbilia sadaka yako haraka haraka tuweze kuomba hapa.
Mshukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya jioni ya leo, jioni ya baraka kwetu, tena ni ya mwisho katika juma hili kwa zamu ya huduma ya neno lako. E Bwana, asante kwa mtumishi wako aliyesimama pamoja na wewe, na wewe ukamtumia. Asante kwa neno lako ambalo umesema naye, naye ameliachilia katika mioyo ya watu wako na katika maisha yetu ya kila siku. Tumekuona ukiwa baraka yetu, tumekuona ukijibu, tumekuona ukitenda, tumeona ukiponya. Asante Bwana kwa ajili ya jioni hii. Bariki hata matoleo watu wako ambayo wanayachukua sasa kuyaleta madhabahuni pako, wakubali na kuyakubali matoleo hayo, uyatakase katika nguvu ya Roho Mtakatifu wako. We pamoja nao katika siku ya kesho na hata Jumapili na Jumatatu tuendelee tena kutumikia. Mtumishi wetu endelee kudumu katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uwe na jioni iliyobarikiwa. Amen.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, oh,
Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
oh,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina,
Jina la Yesu ni ngome yangu.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, oh,
Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Waombaji tubaki,
oh,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
waombaji wabaki, waombaji tubaki.
jina linaokoa,